Hizi ndio indicator za kwenda kutetea kombe la CRDB. Ya, kwa hiyo kwa ujumla tunamshukuru Mungu kwa ambaye ametokea leo. Goli 6 si haba, ndio ilikuwa ni package inayotosha. Kwa hiyo kwa ujumla tumeshukuru Mungu lililotokea na tumepata ushindi.
Tuelezee dakika 90 zilikuwaje leo?
Dakika 90 zilikuwa ni kama za upande mmoja. Za upande mmoja kwamba Simba walicheza kutokana na mtu ambaye wanamudu. Wamemudu na waweza kupata matokeo, ndio matokeo ambayo indicator kwenda kucheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kombe la shirikisho la CRDB, ya. Yeah.
Buda Joshua Mutale leo amekuwa almasi katika mchezo huu wa leo.
Wachezaji kuna siku wanakuwa kwenye form, leo alikuwa kwenye form na akafanya vizuri siku ya leo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Mutale yule ambaye tunamjua siku zote leo tumeona tofauti. Kwa hiyo leo kafanya kitu kizuri zaidi na Simba imepata ushindi. Maana wachezaji wote ni wa Simba. Ila tu mwalimu itatokea kwamba anaamua kuwapanga, je, leo anaanza huyu, anaanza huyu. Leo Salim kaanza, Kamara hajaanza, wote ni Simba Sports Club. Yeah.
Mlitarajia kikosi kama hiki ambacho kilichoanza leo hii dhidi ya Kilimanjaro Warriors?
Yeah, tulitarajia kwamba leo wale wachezaji ambao hawachezi leo ndo zamu yao. Na wameperform kutoka ukubwa wa Simba, hata ambao wako benchi nao wanafanya vizuri. Hii hawa ni wachezaji ambao hawachezagi mechi za kimataifa hata za ligi. Wanaingia labda ikitokea mtu labda yuko injury. Lakini leo wameingia na wametupa kitu. Issue nzima ya Simba ni kuweza kupata ushindi, ndio swala la msingi. Yeah.
Aishi aonekane ndani ya Simba Sports Club.
Simba ina makipa wengi. Simba ina makipa karibu si wanne. Kwa hiyo ikitokea labda namba 2 wa national team anacheza, ni kipa mkubwa. Huyu namba 2 wa national team. Kipa wa Guinea kapumzika, ambaye ni Kamara. Yeah. Kwa hiyo leo tumemwona kipa namba 2 wa national team ya Tanzania kadaka, na Simba inaweza kupata point sita, nani goli 6.
Mnaridhika kuto kumuona Aishi Salum Manula ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa maana hiyo Simba hata itakaposafiri haiondoke na Aishi Manula. Ikiwa kwenye mechi kama hizi ambazo Aishi Salum Manula anabidi apewe nafasi, hapewi nafasi ambayo kila mmoja na Mtanzania alikuwa akiitarajia. Hamuoni kama ule ubora wa Aishi Salum Manula unakwenda kupotea katika kizazi chetu cha Afrika na Tanzania kwa ujumla?
Hapana. Wachezaji wote wanne walioko Simba Sports Club, makipa wote wana uwezo. Ni mwalimu anaamua tu aanze na yupi. Je, nianze na kipa wa Guinea? Je, nianze na kipa msaidizi wa Tanzania? Je, nianze na kipa wa Tanzania? Je, mjaelewa Simba ina makipa wawili wa national team na msaidizi wa national team. Narudia tena. Simba Sports Club ina makipa wawili. Mmoja wa national ya wapi ya Guinea, mmoja wa national Tanzania na msaidizi wa timu ya taifa Tanzania. Wote wanacheza Simba. Kumbuka watu wengine nao ni makipa wawili nao wako ndani ya Simba. Kwa hiyo leo Daka leo ni kipa msaidizi wa national team ya Tanzania. Kipa wa national team ya Guinea leo hakucheza. Leo kacheza msaidizi wa kipa wa Tanzania ambaye ni Ali Salim. Kadaka na timu imepata ushindi. Kwa hiyo nyinyi ndo upana wa Simba na ukubwa wa Simba unaonyesha kwamba Simba ina makipa watatu wote wanacheza national team. Na matokeo ndo haya kwamba hata wale wawili hawapo, huyu namba 3 anadaka, na kama ulivyoona leo. Leo kilichonifurahisha Mutale. Mutale kafanya kile kitu ambacho ya mwisho anamuita nani? Budo. Budo Kafanya kile kitu ambacho wana Simba kwa wanakihitaji. Leo kagawa mipira na kafunga. Huo ndio ukubwa wa Simba. Kila mchezaji anayepewa nafasi anafanya vizuri.
Katika wale wachezaji 9 anawafaa kwenye national team ya Tanzania.
Hata yeye anafaa. Kwa sababu anafanya vizuri.
Aishi
Hata kama yeye, kama nikuombea uraia tunaombea uraia wote tu hao. Yeah.
alisema Alikamwe katika
Na kitu ambacho mtakijua katika walimu ambao wanapendwa sana na Simba, mmoja wapo ni huyo. Yeah.
Budo.
Hata Jean Charles Ahoua ni namba 2 kwa mwalimu wa Simba. Mimi nawaambia ni kweli. Yeye mwalimu ana jicho tofauti na sisi tunavyoona. Yeye kabisa anajua kwamba huyu anaweza kumfaa kwa mechi hii, huyu anafaa kwa mechi hii. Uone kama Mavambo. Mavambo mechi kubwa aanzishwe kwa sababu mwalimu ana jicho, anajua huyu ngoja akajefa. Akajefa mchezaji mkubwa tu, lakini hawezi kuanza. Kutoka nini mwalimu ana jicho la mbele na anapata matokeo. Hata Jean Charles Ahoua mechi nyingi watu wanaanza kumpigia makelele siku za nyuma. Leo mbona watu wanamuelewa? Mara zikipatikana zile piece, yeye anamaliza. Anamaliza siku zote na kufunga anafunga, na kwa sasa hivi ndio namba 7 bora Tanzania na kombe la shirikisho ndio namba 7 bora.
Badala ya hapa kituo kinachofuata ni dhidi ya Tabora.
Yeah.
Wameahidiwa takriban milioni 50 kuifunga Simba Sports Club. Mnazungumziaje wana Simba? Milioni 50 wanazi.
Wawekewe milioni 500. Simba mwaka huu haiachi kombe. Kwanza muelewe hiyo. Simba mwaka huu haiachi kombe, makombe yote Simba anabeba. Simba amebakisha mechi 6 tu achukue kombe la shirikisho. Mechi ngapi? Mechi 6. Mechi ya shiriki, mechi ya klabu ya robo finali, mechi ya nusu finali na mechi ya finali. Mechi 6 zinaamua Simba anachukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na nikwambie kitu kingine ambacho mjajua. Simba amebakisha mechi kama 8 tu achukue ubingwa wa ligi kuu. Maana anaongoza ligi. Au mnasahau hiyo kitu. Tatizo nyinyi waandishi Yanga mnaibeba sana mpaka mioyoni mwenu.
Yaani hamsemi ukweli kwamba Simba ndio wanaongoza ligi hii. Simba ndio wanaongoza kwenye makundi barani Afrika. Mbona hamsemi? Leo hii tena Simba kaongeza kitu kwenye kombe la CRB la Tanzania. Simba leo kamfunga mtu goli 6. Hamsemi? Huo ndio ukubwa wa Simba. Makombe yote Simba anafanya vizuri.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana.